Karibuni vipenzi vyangu, hii ni Mapishi Food Life na leo tunaenda kujifunza namna ya kupika mchicha pamoja na njegere. Hili pishi ni tamu sana na unaweza ukalila kwa wali. Usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe katika YouTube channel hii ili uweze kujipatia vipindi mbalimbali vya mapishi. Na kwa kuanza pishi letu tutaenda kuonyesha vitu ambavyo tutatumia kama jinsi unavyoona kuna njegere na mchicha ambao tayari nilikuwa nimeshanunua. Na baada ya hapo nitaenda kusafisha njegere kama jinsi unavyoona kwa ajili ya kuhakikisha tu ziwe safi. Na pia mchicha ambao nilikuwa nimeshauchambua nitaenda kuusafisha pia na kuhakikisha kwamba unakuwa msafi. Na baada hapo nitaenda kuukatakata baada ya kusafisha kama jinsi unavyoona nimeshaukatakata, nilikata nje ya video. Na pia nitaenda kutumia pilipili hoho katika pishi hili, nitatumia pilipili hoho moja, sio lazima, unaweza usitumie ama ukatumia kwa sababu ni mboga za majani. Usiache kusubscribe kama bado hujasubscribe katika YouTube channel hii. Na pia katika pishi hili nitatumia kitunguu kimoja, unaweza ukatumia zaidi kadri upendavyo, na nitaenda kukata kwa vipande vya kawaida tu. Na baada hapo nitaenda kupasua nyanya katikati, nitatumia nyanya moja kama jinsi unavyoona, nitaenda kukwangua. Na pia nitaenda kutumia karoti moja kama jinsi unavyoona, nitaenda kuangulia kwenye kikwangulio kama hicho upande huo wa mkubwa mkubwa. Na pia nitaenda kuweka njegere jikoni na nitamimina maji, nitafunika sufuria, nitachemsha mpaka pale njegere zitakapokuwa zimeiva. Kama jinsi unavyoona tayari zimesha kuiva, nitaenda kuzionja na tayari zimeshaiva kwa kuliwa. Nitaenda kuepua na nitaweka mafuta vijiko vitatu jikoni, mafuta ya kula, na baada hapo nitaenda kuweka vitunguu ambavyo tayari nilikuwa nimesha vikatakata. Na sasa nitataka vitunguu vyangu viwe na rangi ya kahawia, na nitaenda kuongeza kitu kingine, nitaenda kuweka pilipili hoho ambayo tayari nilikuwa nimesha ikatakata. Nitaenda kuchanganya mchanganyiko wangu vizuri. Na bila kusahau nitaenda kuweka karoti ambayo tayari nilikuwa nimeshaikwangua. Na baada hapo nitaenda kuweka chumvi kwa ajili ya ladha, unaweza ukaweka kiasi upendacho. Baada hapo nitaenda kuweka tomato paste nusu kijiko cha chakula. Hii sio lazima, kama ukiwa na nyanya nyingi haina haja ya kuweka tomato paste. Na pia nitaenda kuweka nyanya ambayo tayari nilikuwa nimeshaikwangua kama jinsi unavyoona. Nitaenda kuchanganya na mchanganyiko wangu vizuri. Ni simple tu, yani tunatumia viungo vya kawaida kabisa. Na pia nitaenda kuweka mchicha kama jinsi unavyoona. Huu mchicha ni mgumu kidogo na ndio maana nikaamua kuweka wa kwanza. Na nitaenda kuchanganya vizuri mchanganyiko wangu uweze kuchanganyikana vizuri. Hili pishi unatumia viungo vya kawaida kabisa ambavyo vinapatikana kokote kule duniani, nadhani vinapatikana. Na baada hapo nitaenda kufunika sufuria na nitaacha mchicha wangu uive kwa muda, kwa sababu nimekuambia ni mgumu, ila nilipitiliza nikasahau. Nilitamani uive kwa dakika 3 nikasahau hadi umebadilika rangi. Nitaenda kuweka njegere kama jinsi unavyoona. Lakini wa kwako unaweza ukaupika ndani ya dakika 3 tu na ukawa umeiva, lakini mimi nilisahau ndio maana ulibadilika rangi na haikuwa kusudi langu. Na pia nitaenda kuweka nazi kwa ajili ya kuleta ladha. Aidha kama ungekuwa umeiva ndani ya dakika 3 ungekuwa bado na kijani, lakini nilijisahau. Na nitaenda kuchanganya mchanganyiko wangu vizuri, hakuna kitu kilichoharibika. Na pishi hili ni tamu sana, ni tamu sana guys, ni tamu sana, ni tamu sana. Usiache kucomment hapo chini, usiache kushare na kulike, ili watu wengine pia, ukishare na watu wengine wanaweza kujifunza mapishi mbalimbali. Na pia ningependa kujua unatazama video hii kutoka wapi, mahali popote pale duniani. Naomba uniandikie hapo chini ili tuweze kusambaza upendo kwa kuwataja majina na mahali mnakotokea katika video zingine zinazokuja. Na pia usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe katika YouTube channel hii. Namna ya kusubscribe katika video hii unaitazama kwa chini kuna neno jekundu, bonyeza hilo neno, pia bonyeza kengele ya notification ili uweze kujipatia vipindi vyetu pale tu tunapokuwa tunaposti. Asante sana kwa wale wote ambao wamesubscribe, na pia asante kwa wewe unayetazama video hii. Usiache kutazama video zingine. Kwa heri na tukutane katika pishi lijalo.